Tuanze kwa taarifa kuhusu masuala ya afya ambapo waziri mpya wa afya Aden Duale ameapa kukabiliana vikali na makundi haramu katika wizara ya afya, hasa yale yanayohujumu utekelezaji wa bima ya afya ya jamii SHA. Duale alifichua kwamba anaungwa mkono kikamilifu na kiongozi wa taifa huku akiapa kukabiliana ipasavyo na mtu yeyote anayejaribu kuhujumu ufanisi wa SHA. Haya yanajiri huku chama cha madaktari nchini KMPDU kikitoa wito kwa waziri huyo mpya wa afya kujiepusha na siasa anaposhughulikia masuala ya wahudumu wa afya. Huyu hapa mwanahabari wetu Adan Ibrahim ambaye ametuandalia taarifa hiyo.
Akizungumza katika msikiti wa Adams Arcade wakati wa sherehe ya Idul Fitr, waziri mpya wa afya Aden Duale amesema anaamini kuwa matatizo yanayoathiri utekelezaji kikamilifu wa bima ya afya ya jamii SHA yanasababishwa na makundi haramu katika jumba la Afya House.
So those who have personal interests, I think they better come to their senses, and before Tuesday, they make a decision, either to work for the national interest of the country or to work for personal interests. If you are working for personal interests, then you have no space in Afya House.
Waziri alisema kuwa anaungwa mkono kikamilifu na rais, huku akiazimia kukabiliana vikali na mtu yoyote atakayejaribu kuhujumu ufanisi wa bima ya afya ya jamii.
Cartels sabotaged it. With the commitment of the Kenya Kwanza administration, with the commitment of the president, with my own commitment, I want to assure the people of Kenya, universal health care is for ordinary citizens. It's not for the elite, and it will work.
Maoni sawa na hayo yalitolewa na mwenyekiti wa Baraza Kuu la Kitaifa la Waislamu nchini SUPKEM, Hassan Ole Naado, ambaye alimtaka waziri kukabiliana vikali na makundi hayo haramu yanayoaminika kuhujumu ufanisi wa bima ya afya SHA.
We have actually realized that hospitals are minimizing in terms of the cost of SHA. So if somebody goes to the hospital and then he has the SHA card, what the hospital is doing, they reduce the amount of money that's going to be consumed through the SHA, and so that they get more cash. Why? Because of the fear. The hospitals have been fearing that SHA is not going to pay.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini KMPDU, Dr. Davji Atellah amemtahadharisha waziri Duale dhidi ya kutatua masuala ya wahudumu wa afya kupitia siasa.
And I'm ready to work with all the stakeholders to make sure that our citizens get a universal healthcare system that works.
Hefty medical insurance. So it is not working, and as a new minister, make it work. Don't politicize it, because everybody has been politicizing this.
Atellah alitoa wito kwa Duale kushughulikia ipasavyo maslahi ya wafanyakazi wa afya kwa kuhakikisha utekelezaji kikamilifu wa mkataba wa makubaliano ya pamoja.
And therefore, no amount of politics can resolve the issues that are pending. And number one of them is the issue of interns. She must come out understanding their role, and if she doesn't understand, she should go and learn.
So I want to commit myself that all the challenges from the doctor's care, access, and quality health care of our citizens, that will be my key priority.
Okay, where's your shoes?